Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Wema Sepetu Isaac. Kama ambavyo unaweza kuona wewe mtazamaji ambao unaitazama hii, of course hiyo ni gari aina ya Benz, na kwa hiyo wale ambao walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana na Wema Sepetu kwamba design fulani hivi kwamba bajaji ni nyingi, bwana manager fresh, nasema ndo wanatukimbia hivyo. Haya bana, hiyo ni Benz bwana, kwa udhamini wa manager Martin Kadinda. Yes. Na hiyo ndio gari ambayo anaondoka nayo Wema Sepetu kama ambavyo unaweza kutazama. Yes, leo alikuwa amekuja kusaini dili nono kabisa la udhamini, yeah, udhamini wa pad. Tupo na mashabiki wa Wema, mambo vipi?
Poa, safi.
Shwari kabisa. Umepokeaje Wema Sepetu leo kusaini dili nono na kuondoka na mchuma mkali kama ambavyo unautazama?
Nimefurahi sana. Hata hivyo tumepata product tena nyingine nzuri, pedi nzuri, ni nyembamba, ina harufu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tumefurahi.
Okay. Ukiwa kama shabiki wa Wema Sepetu, kwa wale watu ambao walikuwa wanamsema, binafsi yako ilikuwa unaipokeaje kwa wale watu ambao wanamsema Wema Sepetu anatembelea Uber na nini?
Mi sijapenda kwa kweli, kwa upande wangu mimi sijapenda na sio vizuri katika maisha uhalisia. Yeah, maisha ya mtu ni very personal, kwa hiyo huwezi tukayaingilia.
Bana, shukrani sana. Maisha ya mtu ni personal. Umefurahi leo Wema Sepetu kusaini dili nono kama leo?
Yeah, nimefurahi vizuri Tanzania Sweethearts.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa watu ambao wanamwataka Wema Sepetu ukiwa kama shabiki yake.
Yani neno moja ni kwamba wafanye maisha yao tu na yeye pia afanye maisha yake, kwa sababu maisha ni very personal ya mtu, huwezi ukajua. Kwa maisha sio kutangaziana vitu, sio maisha.
Umetoka wapi mpaka kufika maeneo haya kuja kuangalia? Ni mkazi wa maeneo haya?
Sio mkazi wa maeneo haya, Mkambezi Beach.
Lakini ulivyosikia Wema Sepetu ana press leo maeneo fulani ukaamua kuja.
Yeah, nikaamua kuja show love tu, si unajua?
So ni kushow love. Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Okay, asante.
Yes, njoo basi. Oi we.
Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana waandishi wa habari, wageni waalikwa. Bila nyie sisi kwetu hili jambo haliwezi kuwa salama. Niwakaribishe sana, kuweni, jisikie mko nyumbani. Asanteni sana.
Na baada ya Mr. Goodluck kuongea kile ambacho kimemfanya Madam Wema Sepetu afike hapa, basi ni wakati sasa wa kumsikia Wema Isaac Abraham Sepetu, mshindi wa Miss Tanzania 2016, mshiriki 2006, mshiriki wa Miss World 2006, lakini pia ni mtangazaji kwenye Cook with Wema Sepetu inayopatikana kwenye app yake, ni CEO wa Endless Fam na majina yao mengine mengi ambayo wengi tunakuwa tunamfahamu Wema Sepetu. Welcome, madam. The mic is yours now.
Thank you very much. Thank you very much. Nisimame au nikae? Nikae.
Waandishi wametaka ukae.
Okay, sawa. Thank you very much. Umesahau kusema kwamba mimi pia ni msanii wa kuigiza. I am a very good actress. Award winning to be specific. Alright, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, naona vipenzi vyangu, Wema lovers na wengine wote. Kwanza na imani wote mko salama. Kabla sijaanza kuongea, I would like to thank God. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, because nina imani kuna wengi wetu ambaye wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaafu, na kuna wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, basi Mungu awarehemu. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu Mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana. Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart, kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa?
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes.
Swali la pili. Karibu.
Next.
Mbona kama anachukiwa hivi kila swali?
MC, mbona kama mchongo hivi?
Ama najaribu kuendana na muda, kuna majukumu mengine yatakiwa yaendelee,
Haina time.
Aha.
na madam kasema maswali matatu, kauliza mawili ya ziada.
Tauliza, mimi nauliza swali fupi tu, swali fupi.
Naam, karibu.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wote baina yako na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote kuwataka ulishie kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yale?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani,
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So I'm sorry, I'm not gonna do that.
Swali la nyongeza hapo.
Yes.
Vipi kuhusu
Nataka swali la sorry.
la nyongeza nimesema ambalo linajaliza na kwa swali la
Okay.
Sema swali langu kama limebulldozewa hivi.
Swali nahisi naomba swali la mwisho nije hapo.
Yes.
Umeuliza maswali mengi sana.
Swali mengi sana. Yes. Karibu Yasin.
You're getting carried away. Naomba swali la mwisho kaka. Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermate lini. And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign. Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do with mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu atabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine.
Kwa kweli. Malizia last
Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kindakindaki.
boni wa taifa.
Okay, nadhani ni interview personal, ni private, exclusive ya mtu. Kwa waandishi wengine mnaweza mkaendelea na protocol. Namuona Chalia Arachuga amemfuata Madame.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.